Pendo, kwa majina naitwa Francis Stefano, mtangazaji wa VJD Online TV, na leo hii tumemtembelea dada yetu ama rafiki yetu, atajitambulisha mwenyewe. Nikusihi kabisa, kipindi hiki ni kipindi cha wahitaji kushare love, kushare upendo na wahitaji mbalimbali. Na VJD tumeanza project ama tulianza programu hii kuwatembelea wenye uhitaji mbalimbali, tukaanza kuwatembelea vijana wanaoishi mazingira magumu mtaani, wanaolala nje, pia tukatembelea vituo vya wahitaji, watoto yatima, lakini pia nafikiri baada ya miezi miwili mbele tutatembelea kituo cha wahitaji ama watoto wanaoishi mazingira magumu ambacho kipo Chalinze. Kituo hiki kipo Chalinze, kinasimamiwa na mtumishi Israel Tulituli. Hivyo basi tutahitaji sapoti yako pindi tutakaporusha matangazo hayo. Lakini niwashukuru wale wote ambao kwa moyo wa fadhili na moyo wa utoaji waliweza kuyapokea ama kupokea matangazo ya mtoto huyu Acrey, rafiki yetu ambaye nilirusha kwenye magrupu mbalimbali ndani ya jiji la Dar es Salaam, na wengi wakaguswa na hata wengine pia walitamani kumwona, na leo hii kwa nafasi pekee nimeweza kufika Tabata shule ambapo wanaishi mtoto huyu na mama yake. Kuna machache ambayo tutazungumza, hivyo basi nipende kukukaribisha. Karibu sana, uanze pamoja na sisi na umalize pamoja na sisi. Unaweza kujitambulisha majina yako nani?
Elizabeth Charles Philemon.
Ndio. Pole kwa changamoto na mapito ambayo unapitia juu ya mtoto wako.
Asante.
Lakini pia awali ya yote nipende kupongeza na kukupa moyo kwamba ni una moyo wa mama, moyo wa upendo juu ya mtoto, ukati tamaa na Mungu azidi kutia nguvu katika mazingira hayo.
Amina.
Lakini pia mtoto huyu ameanza kuumwa kipindi gani ili mtazamaji anatazama apate kuweza kufahamu?
Kwanza azaliwe.
Ndio.
Akai, aongei chochote. Ali anakunywa uji wa lishe, anakunywa maziwa na juisi ya matunda. Mpaka hivi leo. Hata ukimkalisha hapa hawezi kukaa mpaka umbebe au mwekee nguo.
Labda palikuwa na changamoto yoyote kwenye kipindi cha ujauzito wako mpaka kujifungua?
Nilikuwa sina shida yoyote, alivyozaliwa tu hakulia ndio ikawa shida hii. Nimelazwa Amana wiki 2 na bado hajalia. Akawekewa vigesi. Baada ya wiki 2 na kuja kuitwa Elizabeth Charles, unaruhusiwa. Mwanao amelia. Karuhusiwa, nikampigia mdogo wangu Vianney, ndio nichukue. Nikarudi nyumbani. Kule nyumbani ndo kazidisha kulia, analia usiku kucha mchana kucha, hadi muda wote. Kliniki niko naendaga Amana. Kila ninavyoenda nasema mbona shingo yake haikazi, haina shida kwa sababu katoka kwenye matatizo. Alafu kulia mbona amezidi kulia? Nikaandikiwa dawa ya kupata usingizi. Vile vidonge anatumia mpaka leo, na dawa ya maji na dawa ya vidonge apate kulala. Kila siku viungo havishiki. Chochote tunachomweka hivi hivi, yani alikuwa na mwili lakini mwili wote ukaisha. Siku ya siku akuja kuambiwa mtoto mbona shingo haikazi, basi kuna mtu kanipa ushauri. Nenda Msasani kwenye viungo, kwenye mazoezi. Katoka hapa tumeenda Msasani. Kafuatilia process kila kitu. Akafanya alivyokuwa mdogo akafanya mazoezi. Alafu nikakata kwa sababu nilikuwa sina hela. Kila unapoenda, kila wiki 2 unapoenda utoe 20,000. Nilikuwa sina hiyo hela. Nimekata mpaka leo hivi sasa. Sijazuia hata kwa sababu kila unapomwona daktari kwanza 50,000. Ndio hivyo mpate mazoezi na mtoto, kwa sababu mpaka leo hivi viungo vyake vimekuwa hivi kwa sababu ya mazoezi. Hajafanya mpaka leo hivi. Ukienda hospitali ya kawaida unasemwa, ni mtoto kwa nini umemwachia hivi? Hela sina. Wewe una ndugu? Nikamwambia mimi ndugu ni hivyo hawapo hapa. Mume ni hivyo hivyo, hana hela, hana kipato kidogo.
Na pole kwa changamoto zote hizi.
Asante.
Lakini pia ni biashara gani ambayo unajishughulisha, labda chochote ambacho unaweza kufanya na kuingizia kipato cha kuweza kumsaidia mtoto?
Nauza nguo na nilikuwa nakopesha nguo na sabuni. Msingi ukakata kwa sababu kila siku unavyoamka mtoto anatakiwa ale, ni uji, dawa. Kwa hiyo nikupo ile hela imekata. Kwa sasa hivi naomba msaada nipate msingi mkubwa kufanya biashara, nipatege mahitaji ya mtoto.
Na hapo unapoishi ni umepanga ama?
Nimepanga.
Kodi unalipaje?
Miezi 6.
Ambao ni shilingi ngapi kwa mwezi?
Mwezi 40,000.
Ndio. Na mazingira ya kupata kodi yapoje?
Hivyo hivyo, msaada kwa ndugu, jamaa na marafiki wanaonionea huruma wananisaidia.
Siku zinaenda hivyo hivyo.
Na kodi vipi, umelipa ama ndio?
Bado nadaiwa.
Shilingi ngapi?
240,000.
Miezi mingapi? Miezi 6 hiyo?
6.
Mwenye nyumba anakudai?
Eh, anadai.
Okay. Ndugu mpenzi mtazamaji unaitazama kipindi hiki cha wahitaji kushare na watu mbalimbali wenye uhitaji. Nikueleze kitu ama nikwambie kitu. Jambo ambalo haujalipitia huwezi kujua ugumu wake, lakini anaipitia ndio anajua ugumu wake siku zote. Mimi nikwambie kabisa, kiatu anachopitia, kiatu alichokivaa dada yetu ni kikubwa sana. Endapo mimi na wewe tukapewa kiatu hicho tuvae, ni changamoto ambayo ni mapito ambayo anapita, mazingira magumu juu ya mtoto huyu malaika ambaye anahitaji msaada. Hivyo basi wewe unatazama kipindi hiki, nikusihi nikuombe kabisa kwa moyo wa dhati, nikuombe ukiwa na 200, 500, 1000, 2000, 5000, tuweze kumsaidia dada yetu hapa ama ndugu yetu, rafiki yetu, kwa kuweza kulipa kodi ya miezi 6 ambayo ni 240,000 ili aweze kuendelea kuishi mahali hapa, lakini pia tuweze kumsupport kiasi chochote cha pesa ili kuweza kumsaidia kama aanze biashara, ili iwe endelevu ya kuweza kumsupport. Sisi kama VJD Online TV tulipambana na mtoto huyu amefanikiwa kupata bima ya afya ambayo itamsaidia kwenye masuala ya afya, matibabu mbalimbali. Kwa hiyo kitu ama jambo lilobakia tu ni kuweza kulipa kodi kwenye nyumba hii hapa, chumba hiki kimoja ambacho anaishi. Lakini pia tuweze kumsaidia mtaji wa kuweza kufanya biashara. Hivyo ni kuombe sana, namba ziko chini hapo, ni namba zake kwake mwenyewe, unampigia utampata moja kwa moja, ama ukihitaji kumtembelea hapa Tabata shule pia unakaribishwa. Tunawashukuru wale wote waliotoa support ya nguo na vitu mbalimbali kuweza kumsupport, lakini tunahitaji fedha kwa ajili ya kumsupport dada yetu hapa, rafiki yetu, kwa habari ya kodi na kwa habari ya mtaji wa biashara. Ndio, tunaendelea. Sasa mtoto, nje ya hapo kuna dawa zote ambazo anazitumia?
Zipo anazitumia kila siku. Zinapoisha unatakiwa ununue. Asipopata hiyo dawa hutolala, analia muda wote. Unatakiwa upate hiyo dawa kabla haijaisha ununue, atumie. Kwa sababu kuanzia azaliwa anatumia dawa mpaka hivi sasa, miaka 4 hii.
Unaomba nini mtazamaji wanaokutazama?
Naomba msaada mnisaidie. Maana kwa sasa hivi sina chochote, sina hela, ni maisha yangu yamekuwa sio mazuri. Nisaidie kwa dawa. Siku nyingine anakosa pampers, mnashinda na mikojo tu muda wote, mnanukanuka mikojo kama mtoto ni mdogo. Basi nakosa la. Nilikuwa naomba msaada mnisaidie.
Sawa, basi kwa wale wote mnaotazama na pia mmemsikia dada. Majina yako nani vile?
Elizabeth Charles Philemon.
Ndio, Dada Elizabeth Charles Philemon. Yes, kwa hiyo nahitaji support yenu watazamaji, tuweze kumsupport kwa chochote kile ambacho tumebarikiwa ili tuweze kufanikisha lengo la kumsaidia mtoto wa Acrey ama rafiki yetu Acrey unayemwona hapa mbele. Ni mtoto ambaye alitamani kuwa kama wewe, alitamani kutembea kama wewe, alitamani siku moja atimize ndoto zake kama wewe, lakini mapenzi ya Mungu ndivyo ilivyokuwa sasa hivi. Tunamshukuru Mungu kila jambo, lakini pia tunahitaji kusapotiana, kuhitaji kusaidiana ili kuweza kumsupport ndugu yetu hapa ama rafiki yetu mwenzetu Acrey ili aweze kuishi maisha ambayo kama tunaishi sisi wengine ambao mimi na wewe. Basi nikusihi ama nikuombe zaidi kwa namba ambazo ziko chini hapo, unaweza kumsupport. Asante sana na kushukuru na Mungu akubariki. Si mwingine mtangazaji wako ni Francis Stefano. Una neno lolote la kuambia VJD Online TV?
Mungu kwa ajili ya VJD nimepata vyakula, nimepata gesi. Asante, Mungu awabariki, mzidishiwe. Asante sana, nashukuru sana, barikiwe na Bwana.